Siku ya Jumatatu kutakuwa na public participation. Venues will be communicated through the sub-county administration office. Kutakuwa na public participation. Tunataka watu wote wale wanatiwa bugdha na kelele za mabaa, kelele za maklabu, tutapeana nafasi hii where every single person will be able to ventilate na kutuambia ya kwa sehemu fulani. And again, we will provide an opportunity to every single person who has invested in Mombasa to regularize that investment. And we will give them a time frame. Time frame yao itakuwa sio time frame ya kuua watu zaidi. Time frame yao is to regularize. And mark my words when I say this. Kwa wale ambao watakuwa hawaja regularize na hawajapatiwa necessary permits, we will come and ensure the will of the people is going to be enforced. Haya mambo ya public participation, ikiwa mtu yoyote atakuwa mwenye kuhofia, we'll provide an open line ambao kwamba watu wanaweza kuelezea ya kwa sehemu fulani wanatiwa bugdha na basi fulani na fulani na fulani. Next step that we will do, we have people up to village level wataanza kuconfirm on those issues. Then thereafter, everyone will be given an opportunity to regularize themselves. Failure for you to regularize yourself, you're putting you, the two, three people are at risk here. One is the business owner. Two is the person who owns the property, that means the landlord. And three are the rogue clients. Ikiwa wewe umeamua kwenda kuparticipate pahali ambapo kwamba utakuwa ni mwenye kutia bugdha katika maisha ya watu, unawafanyia fujo, ama you're operating at a place that is so close near a religious institution, so close near education institution, we will not allow that in Mombasa. By Monday, watakuwa ni wenye kupublicize all those areas. We want people to enjoy their holidays with a lot of comfort. And the right word is with a lot of dignity. Sio watu wanakaa, mtu anafunga macho, hawezi, ama mtu anakaa pahali, watoto wadogo wanaingizwa katika masehemu ambayo kwamba hayafai. Tumeelewana, sio?